Mimi nafahamu unapozungumzia swala la ukatili wa kijinsia si swala jepesi. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunasema ni ukatili, lakini kwa wengine kwao ni haki, kwa wengine kwao ni mila, wengine kwao kwa mtazamo wao wanasema ni jambo la kawaida. Kwa unapozungumzia mambo haya unatakiwa uwe makini sana, na wakati mwingine unaweza kupata misukosuko ya kimataifa. Mimi nafahamu kuna mambo mengi ambayo tunayaona haendi sawa kwenye jamii yetu, lakini kwa wenzetu ni sawa. Nimepata bahati ya kusafiri nchi nyingi sana, nimepata bahati ya kuishi kwa wenzetu, tunajua mila na desturi zao zikoje. Ingawaje wenzetu mambo ambao wanaamini ni ya msingi wanayasimamia na kuyazingatia, tofauti na sisi hapa. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, takwimu zinasema kwa kipindi cha mwaka 23/24 jumla ya manusura 9952 walipata huduma mbalimbali kulingana na mahitaji yao, lakini jumla ya mashauri ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto 10,141 yaliripotiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tunafahamu mmesema hapa kina baba nao tunapata changamoto, lakini nafahamu changamoto kubwa wanapata watoto wadogo wa jinsia zote. Changamoto kubwa wanapata wajane, changamoto kubwa wanapata yatima. Sasa tumeingia na sisi wanaume kina baba. Chanzo cha masuala ya ukatili kwanza ni upungufu wa imani, lakini pili, watasema wataalamu, kwa mtazamo wangu ni upungufu wa upendo. Nimewaambia mwanzo wenzenu, kina mama mna nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni bibi zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni mabinti zetu, wanawake shangazi zetu, lakini kubwa zaidi wanawake ni wake zetu. Mi sijui mtu unayempenda unawezaje kumfinya hata kumgusa uso au mwili, alafu ukasema una upendo. Sio upendo. Na kama unamwogopa Mwenyezi Mungu huwezi kufanya mambo ya ukatili. Vitabu vyote vya dini, mimi napitia vitabu vingi, tunapewa maadili, kuwajali sana na kuwatendea wema wajane, watoto yatima, watoto wadogo, na tumeambiwa tuishi vipi katika familia zetu. Hakuna dini inayeacha mambo hayo yakaendelea, hakuna.